Umeme huo mbadala ambao utatumia nishati ya jua na upepo utakapokamilika utawasaidia wananchi kutumia umeme kwa urahisi sambamba na kusaidia matatizo ya kukatika kwa umeme pamoja na kupunguza gharama za matumizi ya umeme wa TANESCO. Akizungumza na ZBC, meneja wa mradi wa nishati mbadala Zanzibar, Maulidi Shirazi Hassan, amesema kutokana na ongezeko la idadi ya watu, serikali imelazimika kuanzisha nishati mbadala ili kuziba pengo pale umeme wa TANESCO utakapokuwa wa mgao.
Kuna kuonesha kwa vile maana kuona kwamba uzuri vile vile kuja kuona namna gani vituo vyetu hivi vya umeme vinavyofanya kazi, wapi umeme umetokea, nia yetu nini, pengine kupunguza, kwa sababu hii sasa hivi ni 20 megawatt kama nilivyozungumza, pengine baada ya miaka 5 6 mbele tayari ishazidiwa. Kwa hivyo ina maana pale lazima tupate mbadala at least ya kuja kusaidia ile kuongezeka.
Naye afisa mawasiliano na muonekano wa mradi Sebastian Sanga amesema kutokana na tafiti zilizofanywa na kampuni mbalimbali inaonekana kwamba vifaa hivyo vina kasi ya kuzalisha umeme wa kutosha ambao utakuwa na uwezo wa kutumika katika vijiji vyote vya kisiwa cha Pemba.
Kama serikali imejenga mazingira wezeshi, jukumu lake ni nini? Kuwekeza. Sasa wewe unakwenda, serikali imeshaweka mazingira wezeshi, mbona uwekezi bana? Unasinzia sinzia tu hapo. Unafuatilia akwambie, atasema labda pamoja na mazingira wezeshi, lakini tunakwama mahali fulani. Mwekezaji amewekeza, mwananchi kazi yake sasa ni kutumia kile kilichowekezwa.
Mradi huu wa nishati mbadala unasimamiwa na Taasisi ya Nishati na Madini kwa ushirikiano na ZECO, umefadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU na unatarajiwa kugharimu euro milioni 3. Nikiripoti Jitada Abdallah, ZBC.